Mtazamaji wa Nteze Media, nje ya box tena ipo siku ya leo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, Jumanne nzuri, nje ya box na kuambia wewe ni mtoto wa damu damu kabisa. Wale wote ambao wanafuatilia Nteze Media kutokea nje ya nchi mpaka Tanzania, Arusha, Manyara, Mwanza, jijini Dar es Salaam, Temeke hapa Dar es Salaam, kule Mwanza, Bukoba, Kagera, wote mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Sisi tunafanya kazi hizi kwa ajili yenu na pia tunakuwa bora muda wote. Sisi ni watu wa damu damu kabisa, nyie wote mko na sisi na pia tunafanya kazi bora kwa ajili yenu. Nteze Media kukumbusha kusubscribe later Nteze Media, kucomment, kulike na kushare, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kitu ambacho nataka nikukumbushe siku ya leo ni kikosi cha mnyama Simba kimefunga safari kuelekea pale mkoani Manyara, Bukoba. Siku ya leo wamepita bungeni jijini Dodoma kuwasalimia wabunge kwa muda mchache kabisa, and then wanafunga safari kuelekea pale katika dimba la Kwaraa Manyara kuwavaa Fountain Gate FC siku ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2025 majira saa 10 kamili za jioni. Kitu cha msingi kabisa ni taarifa ambazo natakiwa nikupe kuelekea kikosi hicho cha Simba ambacho kimefunga safari kwa pale Manyara kukipiga na Fountain Gate FC katika dimba la Kwaraa pale Manyara. Kitu ambacho watu wengi wanatamani kukisikia kupitia Nteze Media ni utofauti na upekee wa kocha Fadlu Davids na pia kikosi ambacho kitawavaa Fountain Gate FC. Kitakwimu, Simba Sports Club mpaka sasa inafanya vizuri kabisa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania na pia inaandika historia kwa kadri siku zinavyokwenda. Ikumbukwe mchezo wa juzi ambapo mnyama Simba ameshinda mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Mnyama Simba amejikita kileleni zaidi kwa alama 43 nyuma ya Young Africans wakiwa na alama 42. Simba Sports Club yuko kwenye maandalizi ya moja kwa moja kuwavaa Fountain Gate FC. Kumbuke mchezo wa kwanza Simba aliibuka na ushindi wa mabao 4-0 pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo huu utakuwa ni wavute ni kuvute kwa timu zote mbili, kwa sababu mnyama Simba anahitaji alama tatu, lakini pia Fountain Gate anahitaji alama tatu muhimu. Lakini Simba Sports Club anahitaji alama hizo tatu kwa ajili ya kuweka nafasi zaidi ya kujikita kileleni na kuwaacha watani zake wa jadi, yani Young Africans ambao siku ya kesho wanashuka dimbani na Ken Gold. Kitu cha msingi kabisa ambacho natakiwa kukichambua siku ya leo katika mchezo wa juzi wa tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025, mnyama Simba mchezaji wake muhimu kabisa Kibu Dennis alipata majeraha mafupi na machache kabisa. Tunasubiri taarifa kutoka kwenye uongozi wa Simba na benchi la ufundi wanasema nini kuhusiana na Kibu Dennis atakuwepo kwenye kikosi hicho cha tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2025 pale Kwaraa mkoani Manyara, ambapo mnyama Simba anakaribishwa na Fountain Gate FC. Ikumbukwe Fountain Gate FC wanamkosa mchezaji wake muhimu striker kabisa kipekee mwenye magoli 7 mpaka sasa Slim Al Malim, ambao yeye katimkia kule nchini Morocco kwenye timu ya Wydad Casablanca. Kitu cha msingi tena ambacho tulikuwa kukitambua, kocha Fadlu Davids anasema Simba Sports Club bado haijafikia kwenye kiwango ambacho anakihitaji kwa sababu ni timu mpya, ina wachezaji ambao bado hawajafahamiana, na yeye kama kocha anafanya hiyo kazi kuhakikisha anakuwa bora muda wote. Pia nje ya box leo inatazama ubora wa mabeki wa Simba. Kocha Fadlu Davids anaamini kikosi chake bado kinahitaji maboresho ili kuwa bora zaidi. Mpaka sasa anasema ndio mwanzo asilimia 58 kwenye ubora, lakini ukimtazama Elie Mpanzu amefanya vizuri kabisa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United. Kocha Fadlu Davids anadhamiria nini? Tusubiri tuone mchezo huo wa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025 pale kwenye dimba la Kwaraa pale mkoani Manyara. Tusubiri tuone nini kitatokea katika dimba hilo la Kwaraa pale mkoani Manyara. Mnyama Simba anakaribishwa na Fountain Gate FC. Kingine kizuri zaidi ni ubora wa mabeki wa Simba, ambapo safu inaundwa na Shema Lomfondo, Abdulrazak Hamza, Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, lakini pia kuna rotation pale ya Valentino Uma pamoja na Kevin Kijili wanafanya vizuri kabisa. Shemuka Labu naye pia bila kumwacha nyuma. Kocha Fadlu Davids mpaka sasa ana takwimu nzuri kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania kwa sababu anaongoza msimamo wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, lakini pia anajikita kileleni zaidi. Mnyama Simba wana alama 43 nyuma ya Young Africans wakiwa na alama 42, ambapo mnyama Simba tarehe 6 mwezi wa pili anakipiga dhidi ya Fountain Gate FC pale Kwaraa pale mkoani Manyara. Kila laheri mnyama Simba Sports la siku hiyo ya mchezo huo. Kesho tutakuletea nje ya box na tazamia kupa taarifa zaidi ambazo zita happen na makocha wote kuzungumza kwa mchezo huo wa tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kupitia mchezo wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania.